Nyumbani pamechangamka, nyumbani pamekuwa pamoto. Tunazungumza hivi kutokana na matukio ambayo yanazidi kutokea hapa kwetu nyumbani. DECKY REAL anazidi kuthibitishia watu kuwa yeye ndo kingi, pia yeye ndo msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kuliko wasanii wengine hapa kwetu nyumbani. Ni DECKY REAL baada ya tukio lake lililoweza kutrend au labda tukio ambalo liliweza kushangaza watu wengi, tukiachana na ile tukio la kukimbia akiwa anafanya mazoezi na akiwa amesindikizwa na bodaboda nyingi, amekuja na tukio lingine la swimming pool. Swimming pool ni kitu ambacho kidogo hapa kwetu nyumbani tulikuwa hatukizoei kutokana na mazingira tulionayo, lakini amekuwa ni msanii wa kwanza hapa kwetu nyumbani kumiliki swimming pool, na tofauti na wengine amekuwa ni msanii wa kwanza kumiliki swimming pool tofauti na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani. Tunazungumza hivyo DECKY REAL pia bila kusahau yeye ndo alikuwa ni msanii wa kwanza. Ni msanii ambaye anazidi kuonesha namna gani au ni jinsi gani mziki wa hapa kwetu nyumbani kwa sasa hivi una hela. Tukiachana na vitu ambavyo anazidi kuvionyesha kuwa kwamba mziki unalipa mafanikio, baada ya kununua pikipiki yake amekuja na matukio mengine, amekuwa na swimming pool na vingine. Tukiachana na DECKY REAL kuwa msanii wa kwanza kumiliki gari, pia amekuwa ni msanii wa kwanza kumiliki swimming pool hapa kwetu nyumbani. Anazidi kutudhihirishia ni jinsi gani au ni namna gani ambaye ni king wa music hapa kwetu nyumbani. Una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea hapa kwetu nyumbani? Drop comment yako hapo chini na sehemu ambayo unahisi kwa tumezingua. Drop comment yako ili tujue tunarekebisha vipi. Mimi nikufahamisha kupitia Marechal TV na mimi ni option Memoranda_255, ila usisahau kusubscribe.